Karibu Tuzo Online.
Sasa na kwa mwaka huu. Kwa sababu hiyo maanake tunaona kwamba iko haja ya kuweza kuona namna gani ambavyo tunahusiana na watu mbalimbali wa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kufanya maboresho makubwa ya sekta hiyo, na watu wetu wanapoenda nje maanake wanaenda kujifunza. Lakini coach atakuwa hapa Tanzania kwa awamu hii aliyokuja, atakuwa kwa muda wa wiki moja, na kwa wiki hii basi atakuwa na matukio mbalimbali ambayo atayafanya. Moja ya matukio hayo maanake ataendesha training ya goalkeeping kwa coaches mbalimbali wa kwetu wa ndani ya kituo, lakini pia wa nje ya kituo wanakaribishwa, pamoja na wachezaji magolkipa wa ndani na nje ya kituo. Lakini pia ata conduct football clinic kwa ajili ya watoto wadogo wa chini ya miaka 12 ambayo inakuwa inafanyika kupitia programu yetu ya Kids Soccer Program ambayo tumekuwa tunaiendesha kila siku za Jumamosi na Jumapili na vipindi vya likizo. Kwa hiyo yeye atakuwepo kwa ajili ya kuona namna gani anaongeza kitu kipya pale kwa coaches, lakini pia kwa wachezaji ambao ndio walengwa wakuu wa program hizi. Mwisho kabisa kwa umuhimu, yeye atakuwa mshauri wetu mkubwa wa masuala ya kiufundi. Hawa wenzetu wamepiga hatua kubwa sana katika masuala haya ya ufundi. Kwa hiyo kwa kumpata yeye ana uwezo wa kutushauri kuanzia level ya management, lakini pia level ya coaches, lakini pia mpaka kufikia kwa wachezaji. Kwa wakati anatengeneza lile daraja la wachezaji kuweza kwenda nje ya nchi, lakini basi pia anatumia wasaa kuwasaidia wale wengine ambao wanabaki hapa, hasa hawa ambao wana makocha ambao ndio wanatumia muda mwingi kuwaandaa watoto hao. Kwa hiyo kwa kifupi niweze kuwapitisha kwenye ratiba yake fupi ambayo ataitumikia ndani ya wiki hii moja akiwa hapa Tanzania. Leo mchana huu ataenda kutembelea shule yetu ya Fountain Gate Tabata ambayo iko pale Tabata hapa Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo kesho tutakuwa na tukio kubwa la uzinduzi wa YETS program kanda ya Ziwa ambayo itafanyika pale Misungwi katika shule yetu ya Fountain Gate Mwanza Sekondari. Lakini kama haitoshi, kesho kutwa Coach Frank atakuwa Dodoma kwa ajili ya kuendesha hizi program nyingine nilizosema kwa ajili ya makocha pamoja na wachezaji ambazo zitafanyika pale Dodoma. Lakini Jumamosi kutakuwa na football clinic kwa ajili ya watoto wa Kids Soccer Program, hawa watoto wadogo niliowazungumza pale katika uwanja wa Fountain Gate Arena Dodoma. Lakini Jumapili pia kutakuwa na program kwenye shule zetu za Fountain Gate Secondary na High School ambako pale kuna watoto wako wana talents kubwa. Kwa hiyo tutatumia wasaa huu yeye aweze kukutana nao, kwanza kuzungumza nao kuhusiana na mpira, unahitaji vitu gani ili uweze ukaende kucheza mpira nje ya nchi, lakini pia kuenda moja kwa moja kwenye practical ambapo watatumia uwanja wa Fountain Gate Arena kwa ajili ya programu hiyo ya practical. Lakini kama haitoshi, basi baada ya hapo atapitia pia katika shule yetu ya Fountain Gate Morogoro. Na kwenye hivi vituo vyote ninavyosema, hakuna mchezaji yeyote Mtanzania ambaye anazuiwa kuja kuungana nasi kwenye hizi program kwa ratiba ambayo tutakuwa tumeitoa. Kwa upatapo wasaa, tunakukaribisha uweze kuungana na sisi, uwe coach, uwe mtu wa management, lakini pia waweza kuwa mchezaji na unahitaji kufanikiwa, basi tunakukaribisha sana kwenye program zetu hizi, na coach yuko tayari kwa ajili ya kuona namna gani anaweza akasaidia vipaji vya Watanzania, lakini vipaji vya wachezaji wetu ambao tunawaandaa kila siku. Lakini nisisitize tu pale mwishoni kwamba sisi kama taasisi tumejipambanua kuwasaidia vijana, lakini pia mabinti. Kwa sababu hiyo, fursa yoyote itakayokuja kwa mtoto yeyote, awe ni binti wa timu yetu ya Fountain Gate Princess, au awe kijana wa timu yetu ya Singida Fountain Gate, au awe kijana wa academy yetu ya Fountain Gate Sports Academy, hatuwezi kuzuia fursa yoyote. Tutatoa wasaa aende akafanikiwe, na hii ndio itakuwa namna bora ya kuweza kusaidia umma wa Tanzania na hasa hawa wachezaji ambao vipaji vyao wengi huwa vinapotea kwa kuendekeza kwamba ngoja aendelee kubaki kutusaidia, kitu ambacho kuna maisha zaidi ya ubingwa, kuna maisha zaidi ya performance ya dakika 90. Ambacho tunataka kukitengeneza ni tuwasaidie hawa wachezaji ili kesho na kesho kutwa kwa mashindano kama haya ya AFCON tuweze kuona matunda makubwa ambayo tunaweza tukayapata. Tunapata darasa kubwa sana kwa wenzetu Kongo. Wanafanya kazi nzuri katika mashindano, lakini utaona wachezaji wengi wameshajitoa na kwenda kupata fursa nje ya nchi yao, na hiyo inawasaidia wanaporudi kuweza kusaidia mpira wa nchi yao. Kwa sisi tumeamua kuchukua hilo jukumu la kumfunga paka kengele.
Na tutaenda nayo vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba tunafikia malengo mapana ambayo tunayatarajia. Hilo ndio lilikuwa swala kubwa siku hii ya leo.
Ni manager wa International Relations au mahusiano ya kimataifa katika taasisi ya Fountain Gate Academy. Na baada ya hapo ningemkaribisha coach Frank Peterson aweze kuzungumza na umma. This press, you're welcome to talk to the audience.
Thank you. Thank you. And
Oh, you probably come here.
thank you for coming. Yeah, I'm Frank Peterson from Denmark. I did not understand so much of what was saying, but I am a goalkeeper coach. I have a UEFA A license for goalkeeper coaches, not so many that have that one. Then I have the B license for team training. And then I'm also sports director in B93 Copenhagen, the capital in Denmark. I have been coming and working in Africa for the last 20 years, working with football. I heard you say Nigeria, Zimbabwe, Mozambique, Uganda. And some years ago, I will say like 5-6 years ago, I started some goalkeeper training in Uganda. One of the youngest goalkeeper I had that time was Vanessa Karungi, the first choice now in the Ugandan team. I also trained Ruth Atoro that time. And then we started to work together with the club there also. So now we have in B93, we have like, what do we have? 3 players from Uganda, one from Mozambique, Vanessa Karungi, we sold from B93 to FC Nordsjælland. We also had Joy Omewa from Nigeria. She is now in another top team in Denmark. So I think we are doing something good for the girls. Yeah. In the start, my passion was for the goalkeepers, but after been coming here more and more, I also see the big, big potential in the team players here. I also saw your national team play against Uganda last October, I think it was, in Kampala. You lost, I think it was 3-1, but you came with a very young team to play. So yeah, there's a lot of talent here in East Africa. And if you look at the map for AFCON right now, you can see most of the team is West Africa. Lucky to qualify this time, and also is it Zambia that is there, and then South Africa. But we have an area here where there's a lot of talent that is not developed enough yet, and that is where we see that we can help the club from Denmark and I. Yeah, and then we started to talk, and it was not a big, big case or a big thing. It was very simple to find out that we have to work together about this. We already now also connected sports school academies in Denmark to you guys here. And if we are not lucky with them, there will be other that we are lucky with to work together with. Yeah,